Mheshimiwa Rais na magavana wote walioko mahali hapa, mabishops wetu na wananchi wote. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Dr. Ariko John Namoit, Member of Parliament for Turkana South. Mheshimiwa Rais, sina mengi bali niko na matatu, lakini sio ile tatu yako. Ya kwanza, Mheshimiwa Rais, mambo ya insecurity. Nimeona hapa Valley, sijui Valley ni Elgeyo Marakwet, Baringo, West Pokot. I thought Valley pia ni kule Turkana County. Nashukuru Mungu kuwa kuna amani kati ya Pokot, Marakwet na Baringo. Kule kwetu Turkana, Mheshimiwa Rais, bado tuko na kifo. We are reporting death between my neighbors. I'm bordering three constituencies. Na border Sigor constituency, na border Kapenguria, na Pokot North. Na bado kifo ziko. Naomba Murkomen, Waziri Murkomen, kama Yohana Mbatizaji ambayo rafiki yangu Makilap ametamka, aweze kuja pia kutubaptize. So utembee kule ukuja utubaptize, because many times we've been requesting you to visit our region, kwa sababu saizi ukienda kwa records ya serikali kifo bado inaendelea kati yangu na hizo constituencies tatu. Security. Mheshimiwa Rais, ya pili ni mambo ya mabarabara. Mheshimiwa Rais, we cannot access, hatuwezi kuwafikia wale wenzetu wafugaji kwa sababu ya barabara. Ulitutuma twende kwa wizara ya barabara ili wizara ya barabara iweze kutusaidia security roads. Saa hizi kutoka Lorogon mpaka Loima barabara ni mbaya, na niliweza kuambiwa nimepewa pesa fulani, hadi sasa mwaka moja bado. Barabara ya kutoka Kakongo mpaka Turkana East is impossible, hata magari za jeshi haiwezi kupita, inakwama kwa barabara. Barabara kutoka Kainuk, Amolim, Amalere mpaka iconnect Turkana East. Mheshimiwa Rais, ukiweza kutusaidia hizo barabara tatu tutashukuru. Mheshimiwa Rais. Ya mwisho, maji. Maji ya wale ambayo wanachunga wafugaji. Hatuna maji ya wafugaji, tunahitaji, tunaomba, sema neno moja tu kwa hayo mambo ambayo nimeomba na roho yangu itapona. Asanteni sana.